Kwa mfano tukio la AZIZ Ki. Tukio hili la ndoa ya AZIZ Ki kwangu mimi naliona limeswihi kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu aliyesimamia ile ndoa mpaka ikafungwa ndoa hiyo ni mtu mwenye maarifa makubwa katika dini. Kwa hiyo yote haya tayari alishayapitia na kisha akaona ya kwamba ni jambo linalo sihi biidhnillah.
Kwamba wazazi wake wa AZIZ Ki hawajaliunga mkono swala zima la ndoa yake, na baadhi ya mashehe na baadhi ya watu wakainuka kwamba hii ndoa haiswihi. Je, hili jambo kwanza limekaaje? Alafu kisha baada ya hapo lipo jambo muhimu nahitaji pia kulifahamu.
Sah. Naam, jambo la kwanza kabisa kwa kuwa ndoa hii imefungishwa na shekhe na shekhe ambaye aliyokwenda kuifungisha ndoa hii ni shekhe mwenye ilmu kubwa kabisa na maarifa makubwa kabisa.
Naam.
Bila shaka ndoa iko sawa sawa, kwa sababu ipo katika mikono ya mtu salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Imma kuhusu wazazi mathalan, labda wazazi wa upande wa mwanamume wakawa wazazi hawa hawakuwa na ridhaa na ndoa hiyo, haifanyi ndoa kuwa yani kuwa si yenye kusihi, bali ndoa yenyewe inasihi kabisa, wala haina shida na wala haina tatizo.
Naam.
Yanayofuatia hapo ni mazungumzo baina ya wazazi na mtoto wao, basi wamalize tofauti zao na mambo yaende biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna
Bila kuhama, kuna jambo ambalo najaribu kujiuliza. Vijana wengi wanaingia katika ndoa, lakini bahati mbaya ndoa nyingi pia hazidumu, na hasa ukizingatia wanapokuwa katika mwendelezo wa ndoa yao kidogo panaingia migongano.
Sah.
Ni kipi ambacho huwa kinapelekea ndoa nyingi kuto kudumu, hasa za vijana wa sasa?
Sah. Mara nyingi sana katika ndoa kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza kupelekea watu kutosimama vizuri katika ndoa yao. Jambo la kwanza, kutokuwa na muqabala, kwa maana makubaliano yaliyo mazuri baina almutazawijaini, baina ya hawa wanaooana. Kwa mfano, labda watu walikutana, baada ya kukutana wakapeana, yani kila mmoja akamtamani mwenzake, kwa sababu kutamani kunakuja kwa muda mfupi kabisa. Baada ya kumtamani mwenzake wakaingia katika ndoa katika wakati wa haraka kabisa. Alafu kisha baadaye wakaja kubaini ndani ya ndoa ya kwamba hawakuwa ni watu waliokubaliana kihisia zinazotakiwa katika kiwango kinachohitajika. Hili ni jambo ambalo huwa linasababisha sana wanandoa kujikuta wanaingia katika migogoro. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, vijana wengi kabisa wa zama za sasa wana tatizo la kutoperform vizuri katika suala zima lile la tendo la ndoa. Unajua namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanamume ni sawa na hydraulic, na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanamke ni sawa na vacuum. Kwa hiyo hawa watu wawili inatakiwa wawe vizuri zaidi, ili kadhalika kuifanya ndoa iwe imara, kama jinsi ambavyo tunavyoona leo ndoa ya AZIZ Ki. Tunataka iwe imara zaidi, na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na hata yule ambaye anatufuatilia pia naye awe imara. Sasa tunaposema hydraulic tunakusudia nini? Kwa kawaida mwanadamu anapotaka kuliendea tendo la ndoa, na hasa mwanamume, mara nyingi sana jambo la kwanza kabisa anapoleta hisia au fikra ya kuliendea lile tendo la ndoa, kwa maana adimagh, ubongo wa mwanadamu, chini ya ubongo kuna sehemu inaitwa alghuddatu samaa, kwa maana kuna tezi inaitwa tezi kiongozi, alghuddatu nakhamia. Hii ni tezi kiongozi, inachokifanya huwa inatoa aina ya homoni inaitwa dopamine pamoja na homoni inaitwa serotonin. Homoni hii ikishatolewa inasababisha mwili wa mwanadamu unakuwa tayari kwa ajili ya kupokea hisia katika hali za namna hiyo. Hivyo ubongo sasa unatoa amri katika moyo, moyo unapeleka damu ya kutosha katika sehemu inaitwa almaqula. Almaqula ni sehemu iliyo nyuma kidogo ya sehemu ya mwanamume, nayo ni sehemu mujawafa, kwa maana ni sehemu yenye uwazi hivi. Alafu mbele ya sehemu hiyo kuna vitu vinavyoitwa samaa, kwa maana valvu Hizi. Sasa ile damu inasukumwa kwa kasi kuelekea mbele, alafu ile valvu inafunga, ndo pale utamuona mwanamume anakuwa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pale anapokuwa imara sasa, ana uwezo wa kuliendea vizuri lile tendo la ndoa paka imarishwa, yani ile ndoa yenyewe ikawa katika hali ilokuwa bora kabisa. Siku ambapo mwanamume akishiriki vizuri katika tendo, basi siku hiyo utamwona hata mwanamke wakati atapoamka asubuhi hiyo atakuwa wajihi wake una furaha, fikra zake zinakuwa nzuri, lakini kadhalika anakuwa na mawazo salama, lakini na furaha unaona inatawala pale nyumbani. Jua shughuli siku hiyo ilikuwa nzuri na ilileta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna baadhi ya watu wanaweza kupata mashaka haya. Miongoni mwa mashaka kuna vitu vinavyoitwa irtikhaul arbita, kwa maana kutanuka kwa ile misuli yenyewe. Misuli ile inapotanuka inamfanya huyu mwanamume anakuwa nusu mlingoti. Akiwa nusu mlingoti, maana yake jambo linakuwa haliwi zuri. Basi kwa mwanadada au mke siku hiyo hatakuwa na kawimbo kazuri, haoneshi furaha, haoneshi faraja, haoneshi ladha. Kwa sababu gani? Irtikhaul arbita, kwa maana zile yani nusu mlingoti. Kwa hiyo mambo yanakuwa hayana ladha, hayaendi vizuri. Kwa hiyo siku hiyo lazima utamuona mkeo anakuwa na hasira hasira, hata ukimsemesha na kujibu vibaya, kwa sababu haukuwajibika ipasavyo katika hali za namna hiyo. Sasa irtikhaul arbita kwa mtu mwenye mashaka haya, tunataka tumpe ushauri bora kabisa ambao utamfanya kuwa imara zaidi biidhnillah. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna kitu kinachoitwa kwa maana insidadul aurida, kwa maana kublock au kuziba kwa mishipa ambayo mishipa hiyo inayosukuma damu kupeleka katika maeneo husika, ili mlingoti uwe imara na yeye kadhalika antena iweze kunasa mawasiliano vizuri, kusiwe na chenga chenga au no signal, awe ni mtu ambaye alikuwa sawasawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamwambiaje? Biidhnillah, hapa mbele yangu nina kitu hiki kinaitwa mkono wa Idi.
Ala.
Mkono wa Idi huu ni mujarabu sana kwa ajili ya kutengeneza zile al-arbita, kwa maana misuli iliyolegea au iliyotanuka. Hii ina nafasi bora kabisa ya kuirejesha ile misuli katika mustawa na kiwango chake, hivyo kumfanya mwanamume ambaye bila shaka atakayekuwa pamoja na mkewe kuwa katika raha, furaha, hamasa, pawa ya kutosha na kadhalika, kurejea mara kadhaa katika jambo biidhnillah. Lakini hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala ina nafasi bora ya kuweza kufungua zile al-insidadul aurida, kwa maana mishipa iliyo block au iliyoziba. Hivyo atakuwa mwanamume yupo imara na atakwenda katika utaratibu uliokuwa bora. Furaha itapatikana pale nyumbani, raha itapatikana pale nyumbani na burudani itapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Huu ndio mkono wa Idi.
Bado huwa kuna maswali yanajitokeza kwamba kuna watu wanakuwa ni mfumo jogoo, manake anaweza akaenda tu na shughuli imekwisha na mwendo kasi.
Sah. Sah, yani mwendo kasi.
Na sasa hawa nao namna gani mkono wa Idi inavyoweza kutenda katika sala hili?
Sah. Miongoni mwa vitu vilivyokuwa bora, unajua kuna vitu vinavyoitwa albarbakhun. Hii barbakhun, na kuna vitu vinavyoitwa hablul manawi. Tunapoizungumza hablul manawi, ni huyu mwanamume anapokuwa katika lile jambo husika, basi kuna kiwango cha muda ambao inatakiwa adumu katika kiwango hicho takriban kwa muda usiopungua dakika 7 mpaka dakika 30. Yani kikawaida anatakiwa kuanzia dakika 7 mpaka dakika 30 ukiwa uko vizuri kabisa.
Ukiwa mzima. Ala.
Lakini kama utajiona ni mtu ambaye unaokwenda yani ile kasi ya jogoo, yani tunaita mwendo kasi, basi sekunde chache, basi jua kabisa wewe una shida.
Yani dakika chache zile
Lau kama utapata fursa ya kutumia mkono wa Idi, insha Allah biidhnillah utakuwa imara zaidi ya simba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mkono wa Idi.
mkono wa Idi. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa namna yote mkono wa Idi unakwenda kuimarisha zile ndoa ambazo huwa zinayumba yumba.
Sahih kabisa, naam. Ni mujarab kwa ajili ya kuimarisha ndoa ambao zinazoyumba na zinakosa ladha na furaha na amani na hata zikakosa raha katika hali.
Ala.
Na hizi sasa dozi yake inakuwa ni chupa 5 hizi. Na zinatumika ndani ya siku 30 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni mujarab sana, Juriba miraran wasaha.
Naam.
Wataalamu wanasema nasema la tasali tabiba ani dawai fasali lmujarrab. Siku zote usije ukamuuliza tabib katika utendaji wa dawa yake. Fasalil mujarraba, kilicho bora wewe muulize yule ambaye iliyofanyiwa majaribio na ikaleta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarrab, manake juriba miraran wasaha, imefanyiwa majaribio na imeleta natija iliyokuwa bora. Nawe unaweza ukafanya ukajaribu, alafu ukasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nawe unaweza kujaribu nawe ukasema hiyo ni mkono wa Idi. Lakini pia bila kusahau leo kumekuwa na janga kubwa la jamii, hasa masala mazima ya macho. Tunatazama kwamba jamii ya sasa inakumbwa na changamoto ya macho. Vijana wadogo utakuta wamevaa miwani wakisimulia hali ya macho si nzuri, hasa katika mwangaza mkali au wakati mwingine katika giza anakuwa haoni vizuri.
Sah.
Lakini pia hii changamoto hii imekuwa ni kubwa. Je, kwa namna gani ambavyo wewe unavyoifahamu taaluma hii na nini ambavyo mtu anaweza kafanya ili kuweza kujinasua dhidi ya mtego huu hatari wa kupoteza macho yake, haswa kwa wale ambao tayari wameshakumbwa na janga hili la macho?
Naam, kimaarifa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, macho yana ni jauhari.
Naam.
Tulipokuwa darasani sisi tulifundishwa kutoka kwa mashekh zetu, anasema alainu jawharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali walinsanu yastamiluha fi nadhar kulli shay'in fayara almar'iyat fayumayizu alkhabitha min at-tayyibi. Anasema kwamba macho ni jauhar, ni madini ghali sana, madini ambayo hayawezi kununuliwa kwa fedha, na mwanadamu analitumia jicho kutazama kila kinachoonekana, ana uwezo wa kupambanua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, hiki ni kisafi, hiki ni kichafu, kwa kutumia nini? Jicho. Na hili jicho namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoliumba lina ashru tabaqatin khalawiya. Ndani ya jicho kuna tabaka 10 ya chembe chembe zinazopatikana katika hili jicho la mwanadamu. Nataka tuone haya madhara kwa uchache kabisa, lakini kadhalika tuelekezane au kufahamishana ni namna gani basi watu wanaweza wakanusurika dhidi ya mashaka haya biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ina tabaka 10 za chembe chembe. Minha, miongoni mwa hizo tabaka 10 kuna sehemu katika tabaka la jicho kuna sehemu inaitwa al-makharita, yani limekaa kama jinsi ambavyo unavyoiona ramani namna ilivyokaa. Na hii inasemekana kwa mujibu wa taaluma kuna chembe chembe zisizopungua milioni 145 al-makharita, na hizi zinashughulika na masala ya vitu vinavyoitwa ad-dawul khafit, kwa maana ule mwangaza unaokuja na kupotea potea katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika kuna chembe chembe zingine zimekaa katika kiwango cha ala shaklin mustaqim, kiwango cha mustaqim, yani kimenyoka kama jinsi unavyoona asa jinsi ilivyokaa, yani namna zilivyokaa. Na hizi zinashughulika na ule mwangaza wa rangi nyeupe tu katika hali za namna hiyo. Yani kama utakuja mwangaza mkali pap, inadakwa na vitu vinavyoitwa qarniyatul ainain, lenzi hii ya macho, na lenzi hii inachofanya inavunja vunja ule mwangaza. Baada ya kuvunjwa vunjwa ule mwangaza sasa, ili upelekwe katika sehemu inaitwa karnia, ili pale paende katika hali iliyokuwa sawasawa, ili mwanadamu asipate na madhara. Sasa yapo madhara yanaweza yakajitokeza, kwa mfano albuuru sadidi. Albuuru sadidi ni huyu mwanadamu kuwa na mtoto wa jicho na kadhalika, au kuwa na presha ya macho au kadhalika iltihabu laini, kwa maana trakoma, lakini kadhalika glukoma. Hizi ni hatari zinaweza zikaleta athari mbaya sana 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 katika macho ya huyu mwanadamu. Ndipo ataona macho yanawasha, wakati mwingine anatoa machozi sana, lakini wakati mwingine anapoteza nuru, wakati mwingine ataona macho yanakuwa mekundu na mfano wa hayo. Lakini hizi ni hali ambazo zinaweza zikajitokeza. Kwa mujibu wa nini mtu anaweza kufanya, ndiyo tumeandaa moja katika taratibu zilizokuwa bora kabisa. Hii inaitwa arramad. Na hizi arramadi maana yake kwa lugha ya Kiarabu ukisikia arramad maana yake ni maradhi ya macho, ambapo inawezekana ikawa ni sababu ya mtu kuwa jicho yani haoni vizuri, imma kwa kupungua nuru ya uoni wake, imma kwa mtu kutoona Kabisa. Lakini ima mtu kuwa anakuwa katika hali ambazo ikifika nyakati baada ya alasiri hivi tayari ile nuru inapotea kabisa, na anaweza kuwa kama vile kipofu, au kadhalika kwa yule mtu ambaye ana mtoto wa jicho au presha ya macho inamsumbua sana.
Jioni.
Hii ni mujarabu sana, juriba miraran wa saha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunaweza tukawashauri ndugu zetu ambao kwa sasa wanatufuatilia, iwe ni muhimu sana kuweza kuipata hii Arramad. Bila shaka wewe mwenyewe ndiye utakayosema biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kwamba staamaltu alana alhamdulillah, kwa maana nimetumia na sasa ninasema alhamdulillah, namshukuru Allah tabaraka wa taala. Hii ni mujarab al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Nadhani sasa umepata suluhisho muhimu mno la swala zima la macho. Ikiwa macho yanakusumbua, basi unayo nafasi ya kuweza kurejesha uono wako na hali iliyokuwa bora kabisa kabisa. Unaweza kuipata Ramadi hii ambayo unaiona hapa, ni muhimu mno na ni bora sana katika masala mazima ya macho, hasa we ambaye ulio na maradhi ya pressure macho, lakini pia we una maradhi ya glaucoma, trachoma, lakini pia na we ambaye ulio na maradhi ya mtoto wa jicho, basi hii Ramadi ni suluhisho bora mno kunako swala zima la maradhi ya macho. Kufanya ni wewe tu ambaye una maradhi ya macho uweze kuipata ili uweze kuona nini unakwenda kuimarisha macho yako ili uwe imara na uweze kurejesha uono wako ulivyokuwa katika hali ya kawaida. Bila kusahau shekhe, kuna watu pia ambao wanasumbuliwa, wanamume wengi pia wana janga la tezi dume, na bahati mbaya watu wengi pia tezi dume hawaijui ni nini, lakini pia namna ambavyo inavyoweza kuleta madhara, inaleta madhara katika hali za namna gani, watu wengi hawaifahamu, lakini miongoni mwa wengi wanayo maradhi haya ya tezi dume.
Dume. Ya tezi dume.
Nataka tujue kidogo kwanza kwa tezi dume ni nini, alafu kisha tuweze kubaini namna gani mtu anaweza kujijua yeye ni muhanga wa tezi dume na nini afanye ili aweze kurejesha afya yake, hasa tezi yake irudi katika hali iliyokuwa nzuri, ili mchakato wake wa maisha yake, lakini pia na harakati zake kwa jumla aweze kuzifanya katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Sah. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tezi dume inapatikana chini ya sehemu inaitwa almutha, kwa maana kibofu cha mkojo mubasharatan.
Yallah.
Yani baada tu ya kibofu cha mkojo, chini yake hapa ndipo inapatikana hiyo tezi inaitwa almutha, kwa maana prostate au tezi dume. Hii tezi ina kazi nyingi sana za msingi. Moja katika kazi zake ni kuzalisha aina ya homoni inaitwa testosterone, ambayo ni homoni ya kiume. Ndio inamfanya mwanamume kuwa na sauti nene, kuota ndevu, lakini kadhalika kutokuwa na maziwa au matiti, kadhalika mwanamume kuwa jasiri na mfano wa hayo. Ni hapo mahala ndipo anapotengeneza kumfanya mwanamume anakuwa katika hali za namna hiyo.
Ndio.
Sasa hii tezi kuna wakati inapatwa na vitu vinavyoitwa yani ittirabu alhormonat, maana yake kuparaganyika kwa zile homoni. Zikishaanza kuparaganyika zile homoni bila utaratibu maalum, hii prostate huwa inavimba, kwa maana hii tezi dume huwa inavimba. Sasa na katika kuvimba kuna vitu vinavyoitwa warmun khabithun, kwa maana uvimbe ambao ndani yake utakuwa na chembe chembe za kansa, na kuna uvimbe ambao unakuwa hamidun, ambao hauna chembe chembe za kansa. Kwa mujibu wa taaluma inaonekana kwamba uvimbe wenye chembe chembe za kansa ni 75% na uvimbe ambao hauna chembe chembe za kansa ni 25% tu katika hali za namna. Kwa hiyo kila uvimbe, yani uvimbe wa aina yoyote, inasemekana 75% ni kansa. Ni hatari sana katika mazingira haya. Kwa hiyo mimi jambo la msingi ambalo naweza kulisema tu kwa haraka haraka ni kwamba tezi dume ni maradhi hatari kabisa. Yani katika kila wanamume 10, takwimu zinaonyesha wanamume 4 wanasumbuliwa na tatizo hilo la tezi dume. Na miongoni mwa mashakili yake anaweza kusababisha hali zifuatazo. Kwa maana inawezekana ikawa yani hii tezi dume ikawa inasababisha mtu asubuhi wakati anapotaka kwenda kujisaidia haja ndogo, haja ndogo inatoka kwa maumivu, na wakati mwingine inaweza ikatoka na chembe chembe za damu. Lakini kadhalika anawezekana mtu akawa anapoteza nguvu katika kuliendea tendo la ndoa. Lakini kadhalika anaweza kuwa ni mtu ambaye bila shaka anakuwa na ikiwemo vitu vinaitwa asrul baul, kwa maana mkojo kuziba, kuwa mkojo wenyewe hautoki kabisa, Na mfano wa hayo. Kwa hiyo
Lakini Sheikh, kabla ya kuendelea, nilipata kuelezwa kwamba yupo ndugu yangu ambaye anapomaliza kufanya tendo la ndoa anapata maumivu makali sana.
Makali, sahih, naam.
Hii ni nini hii?
Hii ni tezi dume. Mara nyingi sana inakuwa ni tezi ndio inafanya hali za namna hiyo, kwa sababu huyu mtu anakuwa anatumia nguvu katika kuliendea lile tendo. Kwa hiyo inabakisha athari pale katika sehemu ya almutha, tezi dume katika mazingira kama haya. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa ni watu kufanya jitihada za maksudi kabisa waweze kuwasiliana nasi ili nasi insha Allah tuweze kuwapa ushauri ambao uliokuwa bora kabisa.
Sasa kama ninavyoona hapa mbele yangu nina product ambazo nazoziona, lakini nikiona hii naiona ni prostate.
Sah.
Hii inaendaje hii Sheikh?
Ndio muwafaka zaidi. Hizi zinakuwa sita hizi.
Hii ala.
Aiwa, zinakuwa sita prostate kwa ajili ya kutibia tezi dume au almutha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na ni 100% katika utendaji wake biidhnillahil karim.
Na nadhani sasa kwa wanaume ambao tunasumbua maradhi ya tezi dume, kiukweli tezi dume imekuwa ni janga kubwa kwa wanaume wengi ambao kwa sasa wanaripoti maradhi ya tezi dume. Suluhisho lake ni kupata hii prostate ambayo itaweza kumaliza kwa 100% tatizo lako la maradhi ya tezi dume. Huenda usiku unapata maumivu makali sana wakati ukitaka kwenda kujisaidia, au wakati mwingine mkojo pia utoki, au ukitoka toka maumivu, au unatoka unaunguza sana, basi fursa pekee ya kuweza kumaliza tatizo hili ni kupata product yetu hii inaitwa prostate, ambayo ni maridhawa mno kunako kuondosha madhara na hatari ya maradhi ya tezi dume. Bila kusahau kuna kina mama pia na wao wana majanga yao, ikiwemo masala mazima ya uvimbe katika sehemu ya vizazi, lakini pia kuna kina mama ambao wanaripoti maradhi ya kutokupata ujauzito, lakini pia wengine wanapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa.
Ya sah. Sah. Sah.
Nao pia unashauri nini na kipi ambacho unaweza kukifanya au inasababishwa nini hali za namna hiyo, ili na wao waweze kuondokana hizo hali waende katika afya iliyokuwa bora kabisa?
Mi nafikiri hilo tutakuja kulichambua katika darsa zetu zijazo, isipokuwa kuna dawa mujarrab kabisa ambayo inaitwa arramad, la alirham.
Lakini inaitwa al-irham
Tayib, alirham hii ni mujarrab kwa ajili ya kusafisha vizazi, lakini kadhalika kwa wale ambao wana alwarmu fil arhami, kwa maana uvimbe katika sehemu ya vizazi vyenyewe. Lakini kadhalika hii ni mujarrab kwa ajili ya kufanya takhsib. Takhsib maana yake ni kuyafanya yale mayai yapevuke vizuri, ili kadhalika mambo yaweze kwenda sawa na kupangilia mifumo ya ada zao. Hizi zinakwenda kwa utaratibu, maana baadhi ya kina dada wapo ambao hajui anaingia lini, hajui anatoka lini. Hii pia ni tatizo kubwa na ni hatari, na pindi anapokuwa hivi, mara nyingi sana tunakuwa na wasiwasi naye kupata kansa ya sehemu ya shingo la kizazi au kizazi chenyewe.
kizazi.
Ni hatari sana. Mwenyezi Mungu awanusuru dada zetu, lakini kadhalika na wao wachukue juhudi za maksudi kujipatia al-irham, ni mujarrab kwa kunusuru afya zao biidhnillahi alkarim.
Ni mjarabu kwa ajili ya kunusuru afya zao. Na nikielekea
Nilikuwa nataka nimuulize shehe hapo, kwa mfano mtu umetoka kujamiana na mwanamke alafu za mwanamke sasa maumivu, huwaga hiyo mara nyingi inasababishwa na kitu gani?
Sawa. Sawa. Mara nyingi hiyo huwa inasababishwa na hali zifuatazo. Imma inawezekana damu inakuwa inachelewa kurudi, kwa sababu baada ya tendo la ndoa inatakiwa katika maeneo ya mwanamume ile valvu sasa iliyo nyuma ya sehemu ya kiume ifunguke pap, ili ile damu irudi, ili bwana mkubwa naye arudi vizuri. Sasa lau kama itachelewa na misuli ikabaki katika hali ya namna ile ile, hii itaanza kutengeneza maumivu katika mazingira, kwa sababu ina wakati muhaddadi wanasema, kwa maana wakati maalum ambapo inatakiwa mwanamume uwe imara. Lakini kisha baada ya wakati huo lazima upoe kwanza kidogo, ili ujiandae kwa raundi ya pili au hatua inayofuata biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa. Swali lingine kutoka nyuma kule kwenye eneo la pale kuhusu issue ya Hamisa na AZIZ Ki.
Sah.
Kwanza ndoa kufungwa bila baraka za wazazi huwaga ina faida gani, na wazazi kutokuwepo huwaga kuna hasara gani?
Sah. Tunaposema baraka za wazazi, kwanza lazima tufahamiane vizuri. Tunaposema baraka za wazazi, kuto kuwepo wazazi katika eneo la ndoa haina maana ya kwamba wazazi hawakubariki hilo jambo. La, Bali kadhalika vile vile tunamtazama sana mzazi wa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio ambaye bila shaka tutahitaji kupata ridhaa kutoka kwake, yani kwa wazazi wake, ili kadhalika ndoa iweze kuwa imesihi. Lakini kwa mwanamume haina shida. Mwanamume tayari akishakuwa yeye ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya maashara shababi man istataa minkumul baata faliyatazawaji. Anasema enyi mkusanyiko wa vijana, yoyote yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuweza kupata mahari na ana uwezo wa kummiliki mke, faliyatazawaji, yeye afanyeje? Aoe. Unaona? Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ya kwamba kwa mwanamume hakuhitaji yani kwamba watu wa kumsimamia katika ndoa yake, bali kwa mwanamke panahitaji walii ambaye atakayeisimamia ndoa yake. Sasa tunapozungumza baraka, labda wengi wanakusudia baraka ni mpaka yule mzazi awe kafika tukio katika maeneo hayo ya tukio, labda ndio wanahisi hivyo, lakini inawezekana asifike na baraka zikawa nyingi, na inawezekana akafika na baraka zikawa hakuna. Kwa hiyo baraka sisi tunachokusudia ni ile ndoa yenyewe imefanyika, imesihi. Ikiwa imesihi inatosha kabisa kuwa baraka, lakini kadhalika na mambo yaende vizuri. Kwa mfano tukio la AZIZ Ki. Tukio hili la ndoa ya AZIZ Ki kwangu mimi naliona limesihi kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu aliyesimamia ile ndoa mpaka ikafungwa ndoa hiyo ni mtu mwenye maarifa makubwa katika dini. Kwa hiyo yote haya tayari alishayapitia na kisha akaona ya kwamba ni jambo linalo sihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wanazungumza kwamba inawezekana ikawa ni ndoa za Idi, ndoa za
Wanazungumza kwamba inawezekana ikawa ni ndoa za Ramadhani, yani yule HAMISA Mobetto anaenda kumpikia uji, yani AZIZ Ki, inasemekana hivyo.
Kila hizo
Mimi siwezi kuamini sana hilo, na hata likiwa hilo pia haliifanyi ndoa ikawa haijasihi. Ndoa itaendelea kuwa sahihi, ndoa itaendelea kuwa nzuri, na sisi tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu wale jamaa hasa AZIZ Ki ni mmoja katika watu ambao mimi binafsi namkubali katika baadhi ya majambo yake. Mimi binafsi namkubali katika baadhi ya majambo yake.
majambo yake. Basi mimi nadhani Sheikh
Unajua, nimalizie hapo kidogo. Unajua zamani kule na sisi tuliwahi kucheza cheza mpira. Tuliwahi kucheza cheza mpira, na mimi nilikuwa beki, nikikaa pale beki namba 5 apiti mtu. Nilikuwa hatari sana katika wakati huo. Kwa hiyo naona ile mikimbio mikimbio kidogo kuna wakati fulani inanifurahisha furahisha fulani hivi katika mazingira kama yale.
Kidogo kidogo unapata ladha
Aiwa, kwa sababu katika michezo ambayo mimi nimecheza ni mpira, lakini nimecheza mambo ya kung fu, gujuru kidogo, alhamdulillah tunashukuru mambo yapo. Sasa kwa hiyo safi sana, sisi tunamwombea dua na
Kwenye dawa hapo, tatizo kubwa la vijana ni masturbation kitaalamu au kujichua, lakini hujalizungumzia, umezungumzia swala la tezi dume na damu, sijui kufanyaje.
sawa.
Je, kwa hao ambao wana shida hiyo wastahiki kutumia hiyo dawa au inakuwaje?
Sah, jambo zuri. Naam, kanuni jinsi ilivyo, tumezungumza kitu hapa kinachoitwa al-irtikhaul arbita, kwa maana kutanuka kwa misuli.
misuli.
Mmoja katika tukio hatari ambalo linaweza kupoteza yani ladha na kupoteza nguvu kwa kina dada, kina kaka, hasa vijana, ni kujichua au kufanya masturbation. Hii inapelekea irtikhaul arbita, kutanuka kwa misuli. Kwa hiyo hii dawa ya tezi dume ni mujarrab kwa sababu inairejesha ile misuli katika hajmi yake, kwa maana katika kiwango chake na namna ambavyo inavyotakiwa. Hivyo lau kama mtu ataitumia kwa taratibu zake, mambo yatakuwa mujarrab biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mimi nadhani sasa unapata ufasaha wa hali ya juu mno kunako swala zima la namna gani unaweza ukajinasua kunako majanga ya aina kadhaa ikiwemo Masala mazima ya vijana ambao wana mashaka ya kuwa na uwezo katika utendaji katika tendo la ndoa, ambao wameshuka uwezo wao, lakini pia kuna watu ambao wameshaathirika sana na masturbation au kujichua, lakini pia kuna watu ambao wamekwisha athirika sana vijana kutokana na damu kutokuwa na kwenda vizuri katika sehemu husika. Maana yake basi itamfanya mtu kuwa ni mwendo kasi, hivyo dakika chache tu tayari shughuli imemalizika. Maana yake hawezi kulimudu tendo la ndoa. Nafasi ya kipekee ni kutumia mkono wa Idi ambao unaweza kupeka katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia ipo nafasi ya kuweza kulimaliza tatizo la tezi dume. Maana yake tezi dume unaweza ukalimaliza kutokana na dawa hii ya prostate, ikaweza kumaliza tatizo hilo kwa 100%. Lakini kubwa zaidi ni swala zima la kuweza kurejesha hali na ufasaha wa uono wako katika swala zima la macho. Ukapata Aramadi, basi hii ni mujarab na ni muhimu mno katika maisha na afya ya jicho lako. Linaweza kuwa imara, lakini pia linaweza kuona vizuri, chenga chenga, vivuli, lakini pia na kuona giza linaweza likaondosha, na jicho lako likawa na afya iliyokuwa bora kabisa, ukawa miongoni mwa watu ambao walio imara, lakini pia wenye kuweza kuona vizuri. Yani kuna watu wanaweza kuona kama anavyoona ndege tai. Mimi naona sana, na ndio maana naona hapa mambo ni mazuri. Lakini pia kuna watu ambao wanakuwa hawezi kusoma maneno maandishi madogo, basi nafasi pia ya kuweza kutumia Ramadi ili uweze kusoma maneno madogo inawezekana sana. Lakini pia dada zangu ambao wao wana mashaka katika masuala mazima ya uzazi, wanayo kansa ya shingo la kizazi, lakini pia masala mazima ya uvimbe wa kizazi, lakini husikii ladha maumivu ya tendo la ndoa, basi unaweza kutumia al-Irham kama namna ambavyo unaviona hapa. Ni muhimu mno, ni mujarab sana kunako suala hili, na unaweza kuimarika katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia sija sahau ninayo pia hapa mkononi mwangu, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa kumalizia. Shekhe, naomba uguse japo kidogo ili baadaye kipindi kinachofuata tutaangazia kwa ufasaha vizuri zaidi. Naona hapa mkononi mwangu nina kiboko mujarabu.
Mujarrab.
Kiboko mujarabu huja izungumza kabisa. Hii pia nataka tupate kwa uchache kabisa tukielekea kufunga katika sala hili. Hii iko vipi na inahusu watu wa namna gani?
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kiboko mujarrab dozi yake inakuwa ni hivi, ni hii kubwa, hii hapa pamoja na hii, ndio inaitwa dozi kamili ya kiboko mujarrab.
Ya Allah. Naam. Naam. Kiboko mujarabu.
Hizi zinakuwa ni dozi kamili ya kiboko mujarabu.
Mujarabu hii.
Hii sasa ni maalum kwa ajili ya kunywa, na hii liibtali sihri, kwa ajili ya kubatilisha masala yale ya kichawi. Kuna mtu inawezekana akawa anaumwa na kaenda hospitalini, maradhi hayaonekani, kumbe tayari kashapigwa majambo. Sasa hii ni mujarab, ni mtu anakunywa hii. Lakini kadhalika wakati huo huo itakwenda sambamba na hii inaitwa kiboko mujarab. Hii pia namba mbili ni mujarab sana kwa yule mtu ambaye alopigwa sihri ya kutofanikisha majambo yake. Unajua kuna vitu vinaitwa sihrul fashli wal yasi wal faqr. Kuna uchawi ambao akipigwa mtu kazi yake anakuwa ni mtu anayefeli katika kila mpango anaopanga. Mipango mingi inafeli, mambo hayaendi, kila anachogusa yeye ni kuishia kuharibikiwa tu katika mazingira kama haya. Sasa hii ni mujarab, hii ni kwa ajili ya kuoga wakati anakunywa hii, na hii pia inakuwa inachanganywa katika maji, anaoga katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika inakwenda sambamba na hii hapa kiboko mujarab. Hii ni mujarab pia kwa ajili ya kupakaa mwilini. Kuna vitu vinavyoitwa annahisat, yani nuksi za hapa na pale. Mtu anaweza akazipata zile nuksi kutokana na mambo ya aina mbalimbali. Kuna wakati mtu anaweza kukutana na mwanadada au mwanadada akakutana na mwanamume fulani, wakawa katika mahusiano, kumbe tayari yule mwanadada ana vitu vinavyoitwa annahisat, zile nuksi zikahama kutoka kule zikamhamia na huyu. Kwa hiyo akajikuta ni mtu ambaye yupo katika hali ngumu sana ya mafanikio yake.
Mwanamume.
Kwa hiyo hii ni mujarab, wakati anakunywa anaoga, na hii anapakaa, ni mujarab sana katika kuondosha mashakili haya biidhnillah. Na hii ya mwisho ni kiboko mujarab, hii kwa ajili ya kufusha au kufukiza sasa. Yani hii unakunywa, hii unaoga, hii unapakaa na hii unamaliza kwa kujifukiza. Ni mujarab sana kuondosha athari na mashaka haya, na ina mambo mengi sana katika utendaji wake. Insha Allah tutakuja kuyaeleza katika wakati ujao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Basi bila kupoteza wakati, mimi nikwambie tu kwamba tunayo pia kiboko mujarab. Kwa dozi yake unaziona ni chupa 4 takriban, ambayo moja ni kwa ajili ya kunywa, ya pili kwa ajili ya kuoga, ya tatu kwa ajili ya kupakaa, lakini pia na ya mwisho ni kwa Ajili ya kujifukiza. Maana yake hapo kuna mtu ambaye anaweza kaingia katika mahusiano, lakini mahusiano akishaingia ile mahusiano tu basi kama mambo kwenda vizuri, ghafla anasimama. Kuanzia hapo migogoro, mitihani inakuwa inamsonga mwanadamu. Kwa sababu gani? Amehamisha mitihani aliyokuwa nayo mwanamke, sasa imemvaa yeye, mambo yake yanakuwa magumu sana, hali inakuwa ngumu. Kwa hivyo mimi nikwambie tu nafasi ya kipekee unayo, tunao uchambuzi katika kipindi kijacho, nadhani tutanufaika zaidi iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba hizi ni product ambazo tunazipata kwa Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali ambaye bila shaka unaweza kumpata. Ofisi ipo Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni kila siku. Hivyo unaweza ukafika, basi mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Lakini pia mawasiliano yake unaweza ukayaona hapo, namba ziko hapo, unaweza kupiga simu kwa namba zake kwa WhatsApp kawaida, lakini pia kutuma message ya kawaida au ukatuma voice kwa WhatsApp kupitia namba 0712 316 222, 0712 316 222, vile vile 0756 63 42 77, 0756 63 42 77. Zake namba hizo unaweza kumpigia moja kwa moja, atakusikiliza, atakushauri na atakupa mwongozo uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.